Yes, uhali gani hapo ulipo? Karibu katika video review nyingine kutoka hapa Bonavision Production. Na katika video review hii tunaenda kutazama video ya Zuchu Mwambieni, video bora kabisa. Na kama kawaida mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bonavision Production. Karibu. Okay, tangu mwaka huu 2022 uanze, binafsi naona video hii ya Mwambieni ya Zuchu ndio video bora kabisa mpaka sasa. Sababu ziko nyingi sana na kila mtu ana sababu zake. Kujaribu kusoma comments Instagram pamoja na YouTube, kila mtu ana sababu zake. Lakini kwa upande wangu sababu ni moja tu, sababu ni script ya video nzima. Okay, Director Hanscana akaamua kufanya kweli ndani ya video hii kwenye upande wa story. Script imekuwa ni kubwa sana ndani ya video kwa sababu ukizingatia ametumia seti mbili tu zenye story. Ya kwanza kabisa ni seti hii ya mtaani yenye maeneo fulani vya open space Uswahilini, na seti ya pili ni hii ya bar. Sidhani kama uligundua hilo. Yaani ametumia seti mbili tu kuwakilisha script tunayoiona na story tunayoiona ndani ya video na tumeipenda. Unajua watazamaji tulio wengi tumefurahia sana story iliyopo ndani ya video. Na jambo kubwa lililopo kwenye story ni kama ilivyoimbika katika audio ya mashairi ya wimbo huu, ambayo kiufupi naweza kusema yanagusia ile moment kwenye life unamwacha Sister Du mmoja unamchukulia poa tu kitaani, alafu kwa bahati mbaya sana ulionayo Sister Du huyo huyo anapata brother Du mwingine ambaye ni mshikaji wako wa karibu sana mtaani, hapo hapo mtaani kwako. Nasema hivi kwa sababu mastering waliotumika katika video hii, yani Uswege Madala pamoja na Jay Mondi, ni washikaji wakubwa sana kwenye real life. Yani ukiacha kazi ambayo wameifanya hapo, ni washikaji wakubwa kwenye real life na wamefanya kazi nyingi sana za pamoja. Ukiingia YouTube utazikuta, mojawapo ni hiyo inayokuoneshea hapo. Sasa unajua script inakuwa tamu zaidi wapi? Ni pale ambapo Jay Mondi, yani brother Du anayeteseka na penzi la Zuchu, ama kwa jina lingine za kumuita ex wa Zuchu, kila alipokuwa ama kila anapotokea anaikuta kapo mpya ya Zuchu pamoja na Uswege Mada ambaye ni mshikaji wake wa karibu kabisa. Jamani, acheni niwe wazi kabisa, mimi kama Mr. Africa niwaambie ukweli kabisa. Inakuwaga moment moja hatari sana ukikutana na ex wako akiwa na mtu mwingine, umkute na mtu ambaye ni mshikaji wako au mtu ambaye unamfahamu. Kwa upande wangu siwezi hata kusogea. Sijui kwa upande wako inakuwaje. Ila kwa upande wa Jay Mondi nimecheka sana kwa sababu kila moment Jay Mondi alikuwa anajaribu kutengeneza ukaribu tena na Zuchu. Kwa mfano, kwenye kikao pale aliamua kuvamia stage ili akutane na Zuchu face to face, lakini akafeli. Kwenye bar akaamua kuchukua siti ya karibu kabisa ili akutane nao ili amuone Zuchu karibu face to face. Na Jay Mondi alivyochizi sasa, akaamua kuagiza kreti zima la pombe ambayo chupa zote ukiziangalia zilikuwa empty. Nimecheka sana, sijui kwa nini walifanya hivyo. Sasa baadaye nimefurahi sana kwa sababu Jay Mondi alipofumba na kufumbua, Zuchu pamoja na Uswege Madala hawakuwepo kwenye siti. Jibu analipata mwenyewe kichwani kwake Jay Mondi kwamba Zuchu anamwambia sitaki kuongea na wewe, ila naomba watu wangu wakuambie kwamba mali ishaliwa, yani mali yako ishaliwa, na upunguze kampeni kwa sababu jimbo limeshachukuliwa. Bahati mbaya zaidi imechukuliwa na mshikaji wake wa karibu. Naona Jay Mondi anaamua kuelewa kabisa message hii kwa sababu kwenye kipande cha mwisho hapo tunaona anaamua kuchukua hamsini zake na kutembea. Binafsi nimeenjoy sana kulicheki ile chupa la Mwambieni by Zuchu, Jay Mondi pamoja na Uswege wakiwa ndani ya video, na siku zote nasema ubunifu kama huu ndio unaotakiwa siku zote. Kazi ni safi sana. Una maoni gani juu ya video hii ya Mwambieni by Zuchu? Niandikie hapo chini kwenye comments nami nitasoma. Otherwise subscribe kwenye channel yetu ili usipitwe na kazi yetu yoyote. Shukran sana kwa kutazama video hii. Naomba tukutane katika video review nyingine. Mimi ni Mr. MRAFICA, Mr. Africa Bonavision Production. Ciao.